Yesterday's videos or news, what was happening in Ichaweri, Uhuru Kenyatta's village, and I could see hate, hate against the Luo people, fascism. Each and every Kikuyu who was interviewed was anti-Raila, anti-Luos. The same case applied to Nyeri, where I come from. I don't know, people are brainwashed, they are mad. And when you see them, watu hawawezi kujipatia hata chakula, hata nguo hawana, hata viatu hawana. Ni makanga, makanga, foolish makangas. And I found that women, Kikuyu women, are the most tribalist, racist, new Nazi in Africa, where they hate Luos without, and they cannot explain why do they hate Luos. And the question that should be put forward is, Mkikuyu akiwa mgonjwa aende hospitali akute Mjaluo, a Luo doctor is get am treat. Atakataa kuwa treated by a Luo doctor simply because Luos are not circumcised. Atakataa. We are the most stupid. Kikuyu are the most stupid people if they can't think. They allow somebody to think for them. Amukeni wajinga nyinyi wachenzi. Sijaona watu wajinga kama Wakikuyu. Since independent, this country has been run by Kikuyu presidents and Kalenjin. Very brutal people, murderers. They have murdered people. Look, for instance, like this election. They murdered Luos in Kisumu, in Kibera, in Mathare, for no reasons, because even the babies, their babies were murdered, were clobbered to death. And in Kisumu, they killed Luos, they massacred Luos, and they took their dead bodies put them in a helicopter and dropped them deep in the sea. Some bodies perhaps went with River Nile and eaten by crocodile. But some were seen floating, put in black paper bags that were the other day were issued to Kenya policemen. We can't have this in this era. The life of a Kenyan or a Luo in Kenya has become the life of an insect. Nichina ongezo na nimefanya video nyingi sana nasema hivi. History of Kenya is distorted. People who fought for independence, and the films or the videos are there for you to see, lost, were manipulated, assassinated, and the traitors took over. Watoto wa wezi, in other name, ndio walichukua usukani. Watoto Kenyatta, watoto wa Kenyatta, watoto wa Bio, Michuki, Mahomo. Michuki was a homo, that's why he was promoted, the late Michuki. Watu kama Njenga Karume, Kanyotu. Angalia leo watoto wao, Ndegwa Muhoro, ma CID. Tulikuwa before them, kulikuwa kuna Ignatius Nderi, Kanyotu, Ben Gethi. Wakamkanyaga. Wakikuyu mtaamuka lini? Na Wakikuyu msikie leo Kenya ikigawanywa mtarudi kwenu. Si mna kwenu? Mnakubalia kila do you allow any tribe marginalized to invest in Nyeri, in Murang'a or in Kiambu? Pumbavu nyinyi. Muamuke bongo. Mjikae chini mjiulize what went wrong. Who are you? You are just rubbish and nothing. Sisi dependent mumekana hiyo ujinga. Kuna watu wamekanyagwa kama watu wa Nyeri. Mkapigania uhuru nyinyi nyani. Jiulizeni kwa nini mbona Kimathi wenu na General China na General Kariba hawajakuwa president? Endeni Uganda muone Museveni akapigana juzi juzi akaondoa Idi Amin. Okello akachukua serikali, mbona Kimathi wenu hakuchukua?
Kagame akapigana akachukua Rwanda, Ethiopia wakapigana wakachukua Eritrea the same. Mjiulize, mbona huyu Kimathi wenu Mugabe you hate so much alipigana. Mugabe is one of the most educated president in dark African continent. Akapigana akachukua. Kwani nyinyi Wakikuyu, oh, mnaiba? Don't you see you are idiots? Of late, watu kama Maina Njenga, we thought when Maina Njenga and his Mungiki, we thought they are Kikuyu revolutionaries. People who, Maina Njenga used panga na rungu kupigana. What sort of idiot? Mtajikomboa lini? Kwa hivyo nyinyi wa Kikuyu, you are so silly, you are so stupid. Angalia viongozi wenu, angalia kina Koigi wali mdamp, wakaogwa na Moi wakauza. Ini Kikuyu Linda, Maina Kihoro, takataka, Rift Valley. Wapi Wakikuyu ni watu wa kurabaraba, watu hawana msimamo. No, no, Family Kenyatta. But mtakuwa wa mafi nyinyi. So listen, amucheni bogo. Kenya itagawanywa. The solution to Kenya is to divide Kenya. Kaeni kwenu. I can't see any Kikuyu bishop, Kikuyu clergy, Kikuyu pastor who is godly. You worship money. You worship money. Moyaga mbeca. And Ngatia does not share any Kikuyu thinking, because I believe Kikuyus are lost people. They have to change their mental behaviors of animal mentality and the attitude. Wacha kujifanya nyani sababu kila Kikuyu ni ghasia, kila Kikuyu ni ghasia. You live on other people's country because of opportunism. Oh, Rift Valley, tukikosa kuchagua Ruto, tutafukuzwa sisi yote, tutaenda wapi? Central Province mnakaa na jiggers, maskini, umaskini ile iko kwenu. Wengine ni chula. Jikakaba. Go and see Kikuyu videos or Kikuyu history, because we know Kikuyus are not taught history. The Kenyan history is rotten, distorted, where you are told, oh, traitors, where traitors became revolutionaries. Today's Kikuyus are the most brainwashed idiots, children who has no future. Why can't you live with other Kenyan tribes?